Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na suala la mwisho kuhusiana na mwanamke akiwa na hedhi. Nasema madha yahrumu ala alhaid, ni yapi ambayo ni haramu kwa mwanamke akipata ada yake ya mwezi? Kwa vile tumefahamu na tumeeleza kuwa ni tukio ambayo inamtokea mwanamke kila mwezi. Aisha radhiallahu anha kharajat ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwada. Sasa walipofika mahali inaitwa Sarif, na ni mawdhi'un yab'udu an Makka ma baina 10 ila 15, ni mahali ambao ni mbali na Makka, shimal yani gharb Makka, takriban kilomita 10 mpaka 15. Maskini kwa maumbile ya mwanamke akapata hedhi, na wako katika safari ya kwenda kutekeleza amali ya hija, na ni hija ya pekee ya kihistoria aliyohiji Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kakaa akawa analia, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwake yeye na akamwambia, anafisti ahidti, umepata hedhi? Akasema naam. Qalat naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia, inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam, hii sio kero wala sio aibu wala si dhambi, bali ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiumba kwa wanawake ama wanawake wa watoto wa Adam alayhi salam. It is normal, na wala haitokuzuia wewe kwenda kufanya amali yako ya hija. Riwaya inasema ya kuwa Mtume amemwambia if'ali ma yaf'alu alhaj ghaira an la tatufi bilbaiti hatta tatuhuri, fanya kila yote ambayo mahaji wanafanya isipokuwa usifanye moja tu, usifanye tawaf katika Alkaaba mpaka utakapopata tahara. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa, yahrumu ala alhaid, ni haramu kwa yule mwenye hedhi thamaniyata ashya, mambo manane. Wa hiya awalan as-salah fardhuha wa nafluha, faradhi, sala ya faradhi na sala ya sunna, hawezi kusali. Kwa maana si kwamba ni yeye peke yake. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema Allah hawezi kukubali sala ya mmoja wenu mpaka uwe na tahara, mpaka utawale. Ikiwa una janaba sawa na wanawake wakiwa na hedhi ama ako na damu alwilada, yani annifas, hawezi kusali. La tadkhulu alhaidhu fi salati hatta tatahaqqaqa min at-tuhri, mwanamke hawezi kusali kabisa mpaka awe na hakika ya kuwa ashatahirika au ashajisafisha na ile damu ya hedhi ama annifas, biruyati alqassati albayda. Na hiyo yani, kitu cha kujua ni kwamba wao wanaweka kitu, kuna kama kitu kama sufi ina jina lake.
Hata wale wasichana waliokulia waliobaleghe ambao wanasoma katika madaris na shule, kwanza serikali inasema ni lazima shule iwekwe kitu kama hiyo, must vitu hivyo, mimi jina sijui, lakini maalum, mpaka akitoa pale iwe iko clean, iko white, mpaka ionyeshe kuwa iko white, lakini ikiwa na rangi rangi na bado labda ni colorless, haina rangi, kwa sababu asli yake zaidi, ingawa wanawake wanatofautiana, dumarka way kala duwan yihiin kwa tofauti kabisa, lakini asli yake ni nyeusi. Kwa hiyo mpaka ahakikishe kuwa ashatahirika, kwa kuwa akitoa hiyo kitu sehemu hiyo iko clean, iko white. Au aljafafu tam, au ahakikishe kuwa kumekauka. Unajua hii ni mambo ya dini na ni mambo ya sheria, na tumeeleza kwamba muda ya mwanamke anaweza kuwa na hedhi siku ngapi. Kwa uchache nimesema ni yaumun wa laila, yawezekana, au ikawa ni siku 3, na ghalib inakuwa ni siku ngapi? Siku 7, na zaidi ni siku 15. Baada ya hapo sasa, yani ghasili wasalli, Mtume anasema aende akaoshe, ajisafishe na kisha baadaye asali. Lakini zaidi ya hapo 15 itakuwa si hedhi, bali ni istihadha, ni damu fasid, ni damu ambaye imefisidika ama imeharibika, ni ugonjwa sasa, sio ile ya kawaida. Thaniyan as-sawm, pia hatofunga. Sala hatokidhi, itakikani yani alipe, lakini saumu hatofunga, lakini siku zikiisha atalipa. Na pia hii ni saumu ya faradhi pamoja na saumu ya sunna. Tatu ni at-tawaf, lianna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala li ummina Aisha lamma hadat, kueleza kisa alipopata hedhi akamwambia, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bilbaiti hatta tathuri. Yani ma yaf'alu al-hajj ni mfano as-sa'i baina as-Safa wal Marwa, hata akiwa na hedhi atafanya sa'i. Wuqufu al-Arafa, kwenda kusimama katika uwanja wa Arafa siku ya 9 atasimama. Na ikija arramyu, almabitu bimuzdalifa, almabitu bimina, yote nyingine, amali nyingine yote inayofungamana na suala la haji amepewa, ameambiwa na Mtume fanya, lakini usifanye jambo moja, yote atangojea, naye ni at-tawaf. Qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. ودليلها حديث ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقرأ الجنب والحائض شيئا من القرآن. Mwenye janaba na yule mwenye hedhi hawezi kusoma Qur'an. Na hii masala wanazuoni wameikhtilafiana, kitu ambacho kwamba ni muttafaqu alayhi ni kwamba kushika ile mashaf na kufungua mashaf, hiyo ndio jambo ambao wengi wamekubaliana. Hata ulama wanasema, fuqaha wanasema kwa dharura ya mwanamke, yani kutosahau ile Qur'an, aweza kufungua, lakini kwa kutumia ile hail, kitu ambacho kinachozuia, aidha iwe ni kijiti, iwe ni kalamu. Msichana aweza kukaa na mwenzake wakati anasoma madrasa, unajua mwalimu ataka kumsikiza, na mwanamke ana sifa ya haya. Sisi tulikuwa tunapata shida wakati tulikuwa tukisomesha, bado tunasomesha, lakini mtihani ni kuwa msichana anabadilika akiwa na ada, yani akipata hiyo ada ya mwezi, tabia yake inabadilika, hali yake inabadilika.
Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu kuambiwa kutosali, kutofanya tawaf ni kumuondolea ile haraji, kwa sababu anadhikika, anasikia taab, saa ingine aweza kuwa na mahasira kabisa. Yuridu Allahu bikumul yusra la yuridu bikumul usra. Katika hii suala la ibada Mwenyezi Mungu anawatakieni wepesi, wala Allah hataki mpate nini? Uzito na shida. Hii ndio dini yetu yani. Inna dina yusrun, hakika hii dini kuna wepesi. Hao kina sasa wamama kwa hali yao ile, pamoja na kuwa hayuko tahara, sababu ya kukatazwa si hayuko tahara, hayuko safi, wala hakuna anayefanya ibada sala na hiyo suala la kufunga katika hali kama hiyo. Lakini ukiangalia upande wa pili, hii ni hikma rabbania, hikma ya Mwenyezi Mungu, kuwa Allah anatutakieni sisi sote wepesi, wala Allah hatutakii tuwe na nini, dhiki na shida katika suala la ibada. Kwa hivyo kusoma Qur'ani an dhahri al-ghaib kwa moyo, hiyo ni kitu ambacho hakina shida. Na mengine ambayo anaruhusiwa mwanamke ni at-tasbih wat-tahmid wat-takbir wat-tahlil. Tahlil ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu, ni yani dua iliyo bora zaidi kuliko dhikri iliyo bora zaidi kuliko dhikri yote. Wad-dua wal-istighfar, kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, yote haya atayafanya. Lakini Qur'ani, kuchukua mashaf na kufungua mashaf kwa mkono wake pasipo na kuwa na chenye kuzuia, hakuna hail kati ya mkono wake na kitabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah asema la yamassuhu illa almutahharun. Dukhulu almasjid, pia kuingia msikitini, na hasa inakusudiwa hapa almukthu, kwa sababu wanazuoni wengine wasema kama ni kupita tu msikiti na kutoka haina shida. In khafa talwithuhu, yani hii ni akiogopea kuwa atachafua msikiti. Lakini kama mashallah zamani maskini akina mama haya ambayo wanayoyatumia sasa ili kuzuia hiyo uchafu ilikuwa hakuna kabisa. Wallahi kuna siku, na si jambo ambalo kidogo yani inahitaji haya na labda kunyamazia, lakini maalasafu shadid mwanamke hakuvaa chochote, akawa yuko dukani, na duka ni mahali watu wote wanaingia, kumbe yale madonge donge ile zimetoka, ukiona unaona kama ambaye amechinjwa, yani damu imejaa, maskini amesimama. Kwa hivyo ni hali ambayo si ya kawaida, saa nyingine ni hali ya aibu, lakini Mtume amemwambia inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam, hii ni jambo ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu kwa wanawake wa kizazi cha Adam alayhi wasalam, miongoni mwa wanawake. Kwa hivyo mwanamke kama hajavaa hizo vitu, akiwa amevaa aweze kukaa kwa sababu hatochafua msikiti, lakini akichelea, akiogopea kuwa atachafua msikiti, basi hafai kuingia msikitini ama kukaa msikitini. Lingine ambalo ni haramu ni alwatu, kitendo cha jimaa. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa msifanye kitendo cha jimaa. Mpaka aya Qur'an yasalunaka 'ala al-mahid qul huwa adha fa'ad, aya hii tumesoma jana. Wanawake wakiwa katika hali hiyo msiwakaribie kabisa. Lakini kukaribia huku ni kutofanya kile kitendo, si ati kwamba kumbusu au tadhumuha, unamvuta unajifurahisha ile baina yenu nyinyi wawili. Aisha mwenyewe atueleza ya kuwa tulikuwa tukifurahi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume alikuwa havuki ile boundaries. Unajua boundary baina surrati warukba, kuanzia kitovu mpaka kufikia wapi? Magoti. Hata hiyo area waweza kwenda, lakini usiende ile sehemu. Ikiwa amejifunga funga vizuri, waweza kuendelea kujifurahisha, labda waweza kuwa huwezi kujizuia. Kama hutoweza kujizuia, ndio imefungwa hiyo area. Ambia kuanzia kitovu huko afadhali uache.
Kama huwezi kujizuia, huenda ikakupelekea wewe kufanya kile kitendo, kwa sababu wako waliowaingilia wake zao wakiwa na haidh. Hata haulai al-kuffar ma yaarifuna shay. Neema ya Uislamu sisi tunajua yani mipaka tuliyowekewa na sheria tuliyowekewa, lakini hebu muulize yule ambaye si Muislamu, Mkristo, mwanamke akiwa na hiyo uchafu, ni ile uchafu tu anaosha, kisha anaenda kujiosha, na kisha saa hiyo hiyo bado yuko na hedhi, anamuingilia shekh. Ndio neematul Islam. Tumesema fanyeni kila kitu isipokuwa msifanyie nini? Kitendo cha nikah ya kumwingilia yule mwanamke. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن المرأة ترى في منامها, wakati pia ameulizwa Mtume ya kuwa mwanamke yani huota kama vile wanaume wanavyoota kisha kutokwa na manii. Pia mwanamke sangine aweza kuota akiwa na mume wake au akajisikia kuwa yani yuko katika starehe. Je, mwanamke pia yawezekana? Mtume akasema ma tara arrajul hal alaiha min ghusl, ameulizwa anaona yale wanaoona wanaume kisha itabidi aoge. Manake mwanamke aweza kuota akajisikia yuko kwenye starehe, na je itabidi pia aweza kusikia, lakini itabidi aoge? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo, idha ra'at alma, akiona kuwa kumetoka kitu yani, na hii ni manii ya mwanamke. Wanaume wana manii na pia wanawake wana, hiyo ndio inakusanyika baadaye ndio anapatikana nani? Mtoto. Na hii imeelezwa katika suratu Tariq, Samai wa Tariq. Allah amesema inakutana ile maji ya mwanamume na ya mwanamume inatoka kwenye mgongo na ile ya mwanamke inatoka kwenye kifua. Ndio sehemu ya maziwa, unaona asli yake imetokamana na hiyo mbegu ya uzazi. Kwa hiyo Mtume anasema naam, lakini kwa sharti, kwa sababu ya mwanamume iko nje, anajichafua mara moja, lakini mwanamke aweza kufiltu ndani kwa ndani bila kutokwa na chochote, lakini ikifika level, kiwango ya kuwa kumetoka kitu na ni maji maji kabisa, na yeye pia tayari amepata janaba, aende afanye nini? Aende akaoga. Na hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale ambayo pia ni haramu ni alistimta'u ma baina as-surrati warukba, fanya starehe kati ya kitovu na magoti. Lihadithi Abdullah bin Sa'd radhiyallahu anhu annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amemuuliza Mtume, ma yahillu li min imraati, yaliyo halali kwangu mimi kwa mke wangu, wa hiya haidun, na yeye ako na haidhi. Qala, akasema laka ma fawqa al-izari, wewe waweza kujifurahisha yaliyo juu ya mahali unapofunga kikoi. Izar ni kikoi. Na mtu akifunga kikoi si anafunga hapa kwenye kitovu, sio chini ya kitovu kidogo. Kwa hiyo unaruhusiwa juu ya kitovu. Pia ulama wameongeza wakasema suala la talaq. Hiyo inaitwa talaqul bid'i. Kuna talaq as-sunni na talaqul bid'i. Haifai kabisa kumwacha mke wako, kumpa talaka akiwa yuko katika hali kama hiyo. Kwanza unamuongezea udhia, yeye mwenyewe yuko kwenye mashaka na taab, hali yake si mzuri. Kwa hivyo si sawa kumpa talaka. Itapita, si kwamba haitopita, lakini ni haramu, si vizuri kumpatia mke wako talaka akiwa na haidhi. Wakati ambayo ni mzuri ni akiwa na mimba, sababu hiyo itamfanyia rahisi aweze kumaliza eda yake mara moja. Akizaa tu tayari mfanya nini, itakuwa ile muda yake itakuwa imekwisha, atafuta mume mwingine, aolewe na mume mwingine. Na pia wakati tayari yuko kwenye tahara ambayo hujamuingilia, shajisafisha, yani hedhi imemalizika, amejisafisha, wewe unataka sasa kumuingilia, afadhali uwe umetoa talaka yako baada ya kuwa ashafanya nini, acha akaolewe na mume Mwingine. Kwa hivyo pia ulama wameweka miongoni mwa yale ambayo ni haramu mtu kufanya ni mwanamke akiwa na hedhi kumpa talaka. Hayo ni mambo 9 takriban, ingawa imetajwa katika kitabu kuwa ni 8, na wanazuoni wengine wameongeza ya 9 na hata wengine wamefikisha mpaka 14. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.